Mabibi na mabwana, katika Zaburi hiyo ya 11 na mstari wa 3, Zaburi ya 11 na mstari wa 3, Biblia inasema kama misingi ikiharibika, kama misingi ikiharibika, mwenye haki atafanya nini? Kama misingi ikiharibika, mwenye haki atafanya nini? Na hapa ningependa kuangalia binadamu wa aina mbili ambao tunaishi nao duniani. Kuna watu ambao ni watengeneza misingi katika familia, katika jamii, ni watengeneza misingi. Wanakuwa na strategies mbalimbali za kutengeneza misingi, kufanya setup ya familia kwa kivizazi, na wanaangalia vizazi. Lakini pia katika jamii tunayoishi kuna waharibu misingi vile vile ambao hawahangaiki. Na mmoja wa waharibu misingi aliyenishtua sana katika Biblia ni pamoja na Hezekia. Mfalme Hezekia aliugua akawa katika hali ya kufa. Halafu Isaya akamwendea akamwambia, tengeneza mambo ya nyumbani kwako maana utakufa bila shaka. Hezekia aligeuzia macho yake na uso wake ukutani, akaomba, akamkumbusha Mungu. Akamwambia Mungu, kwa nini unaniua mapema namna hii? Na Biblia inasema alipoomba Mungu alisikia sala yake, akamrudishia Hezekia kuishi miaka mingine 15. Na miaka 15 ya kuwa president, ya kuwa mfalme kwenye taifa la Israeli. Lakini mwisho wake kulikuwa na uasi mbaya sana. Bwana Mungu akamjia akamwambia Hezekia, wewe na watoto wako mmefanya uasi katika nyumba hii na katika nchi hii. Wewe utakufa kwa amani, lakini nitalipiza uovu wa nyumba yako kabisa kwenye uzao wako na watoto wako. Hezekia akasema, midhali ili mradi si kwa wakati wangu mimi, ila watakaokuja kutaabika ni watoto wangu. Thank you Jesus. Asante Yesu, asante Mungu, waache wapate adabu huko mbele ya safari. Na hao ndio waliokuja kuhamishwa mpaka kupelekwa uhamishoni Babeli na mateso mengi baadaye. Lakini ni mmoja wa watengeneza watu waharibu misingi. Ukipewa nafasi, ukipewa karama, ukipewa huduma, ukipewa kiti, ukipewa madaraka, ukipewa jina, ukapewa hata utajiri pengine, hata ukawa tu na title na brand kwamba wewe una trademark ya kibiashara, umewekwa pale kwa jambo moja la kutengeneza misingi. Sauli naye aliharibu misingi, Daudi akaja akalipa gharama, na alikuwa anataka kumuua kwa kukusudia kabisa huyo Daudi asije akawa mfalme. Visa vingi vikubwa, mzee mtu mzima anapambana na mtoto mdogo. Sasa wewe utapambana na mtoto mdogo kwenye taasisi? Vijana hawa wameingia, vijana wa ambao saizi wana upeo mkubwa wa ufahamu katika teknolojia. Na wewe Mama Mari ulizaliwa kabla ya kompyuta, kabla ya teknolojia, na unapambana na vijana hawa. Vijana hawa wa sasa hivi kwenye ofisi ameingia tayari umeshatengeneza naye uadui kama Sauli na Daudi, kama alivyofanya Mfalme Hezekia. Na hii ndio problem kubwa tulio nayo, na ni kilio cha vijana. Vijana wana maumivu makubwa kwa sababu kuna wazee wako kazini, sio wote, lakini kuna baadhi ya watu wenye umri mkubwa kazini, ila wana uchoyo, wana chungu, wana uchungu, na ni kama wachawi. Yaani ni kama wachawi wasiopenda kuona kwamba kuna misingi tunaitengeneza kwa vijana. Yaani wewe ukubali tu kwamba huwezi kuishi milele, hata kama unafanya extension, Unafanya extension hii na hii na hii, unajaribu kufanya extension, lakini hutaishi milele. Miaka itaisha tu. Days are numbered na kila kitu kina mwisho. Kama unasherehekea birthday kila siku ya kukata keki, ujue tu kwamba saa itafika, hiyo miaka 60 ya kustaafu itafika, utaondoka tu. Amna namna. Sasa nina mambo machache asubuhi ya leo juu ya watengeneza misingi au waharibu misingi.
Hivi wewe ukijiangalia, ni mtengeneza msingi katika familia, ni mtengeneza msingi au ni mharibu misingi? Na mimi naona asilimia karibu 90 ya watu wanaoishi ni waharibu misingi. Hata Herode. Herode ni mtu mzima, yuko kwenye kiti. Kuna mtoto wa mwezi anaitwa Yesu amezaliwa. Herode aliua watoto wote wa kiume, anamtafuta Yesu amchanganyie pale. Yaani ukiangalia umri wa Herode na Yesu, kisha analinda kiti na madaraka. Sasa hii ni kitu gani? Tutaishi hivi hadi lini kwa mfano? Sasa nina mambo machache hapa ya msingi. Hivi umemwandaa mtu? Umeandaa mtu kwenye maisha ya kwako? Kuna mume mzuri unamwandaa mama. Ha? Una mtoto wa kiume ambaye unamwandaa awe mume mzuri kuliko baba yake? Maanake unaweza ukalalamika tu saa zote, baba yako, baba yako, baba yako. Lakini wewe una mtoto wa kiume unamwandaa kuwa mume mzuri, unatengeneza msingi wa kupata mwanaume mzuri kesho. Lakini pia mama au baba unamwandaa binti atakayekuwa mke mzuri kesho, atakayekuwa mama mzuri kesho. Ni lazima tukubaliane juu ya malezi, na malezi tunasema juu ya mentorship program katika maisha ya vijana wetu. Lazima tuweke kitu, kama ni taaluma, kama ni nafasi, kama ni madaraka, kama ni vyeo. Watu hawazaliwi, watu wanaandaliwa. Je, upo tayari kuandalia watu? Upo tayari kutengeneza watu kwenye maisha ya kwako? Tumeacha watoto wetu vitandani asubuhi ya leo, na wengine wako mahosteli huko wameshaenda mbali, na wengine wako makazini, lakini tumewatengeneza. Sasa nilikwenda kwenye shamba moja, nikakuta jamaa mmoja anajua namna ya kutotolesha na maarifa ya kutotolesha mabata maji. Batabukini. Batabukini ana shida kubwa kweli kweli kumlea. Sasa nikaenda kwenye hilo shamba nikakuta namna alivyo na utaalamu wa kutotolesha batabukini. Na mimi nikatamani nipate nafasi, nimewapeleka shambani kwangu, ukipeleka wanakufa, ukipeleka wanakufa. Hawakitaga hawatotoi, kumbe yale mayai yake na jinsi ya kuweka. Sasa nikaenda, yule bwana ni mtu mzima, ana miaka karibu 70 hivi nafikiri. Ni mtu mzima. Yaani lile shamba limejaa bata, na ni very expensive bata moja mpaka 300,000 mpaka 400,000 mpaka 500,000 saa nyingine. Sasa nikamwambia, nikaenda akanionyesha tunafanya hivi, tunafanya hivi, akanieleza. Swali jingine nilomuuliza, sasa huu utaalamu mbona ni mkubwa sana, na sisi wakulima tumetaabika namna hii na tunatamani haya mabata ni mazuri. Umewaandaa vijana, una vijana wako ambao umewafundisha ili tuondoke? Ananiambia hapana, mimi hapa nipo lakini ukinitaka. Sasa wewe mtu mzima wa miaka 70, sasa hapa ili shamba utamwachia nani? Uje kwenye shamba langu na wakulima wengine ataenda nani? Nakwambia nilizunguka na yule babu, hataki hata kijana mmoja ajue. Huo ni uchawi. Hataki hata kijana mmoja ajue. Juzi nilikuwa na rafiki yangu ameniaga, amepata kazi na anasafiri, amepata kazi nje ya nchi, anasafiri anakwenda nje, lakini ni mchoma nyama mzuri. Akaja nikamwombea. Swali la kwanza nilomuuliza, umetuachia nani? Maanake tukiwa na pati zetu, wewe ndio mchoma nyama mkubwa. Umetuachia vijana? Sema, hapana, vijana unajua vijana siku nani, kwa sababu unajua ukiwaweka wanaweza wakakupindua. Kwa hiyo hajaacha mtu hivyo. Kuna wamama wazuri hapa wanajua kupika chapati vizuri sana. Yaani nataka nikuambie, hujamwachia mtoto wako wala mwali wako, na si tu chapati na vyakula vingine kabisa, lakini hujawahi kumwandaa mtu hata siku moja. Najiulizaga, hivi unakaa hivyo mpaka lini? Ngoja let me tell you the truth. Na huu ni ukweli unaouma. Ukiona umekuwa bingwa kwenye taasisi, kwenye organization yoyote, serikalini, ni bingwa hata wa kisiasa, una ushawishi hata mkubwa tu wa kisiasa na uongozi, lakini pengine una professional, ni daktari bingwa, mpasuaji wa mifupa, mpasuaji wa moyo, bingwa wa kufanya operation za magonjwa ya wanawake, bingwa. Ukiona taasisi ulioitumikia kwa miaka 40, miaka 30, miaka 45, miaka 50 pengine, na ukafika wakati wa kustaafu, Ukaona taasisi inasema tuweke extension, tumuongezee muda, maana hatujapata mtaalamu kama yeye. Wewe bingwa, usifikiri wewe ni bingwa, wewe ni failure. Ni failure kwa sababu hukuweza kumwandaa mtu. Si ukafikiri wewe ni expert. Yaani sisi tuliosoma Cuba wenye D4 tunataka tukuambie wewe ni failure kwa sababu kwa miaka 20, kwa miaka 30, kwa miaka 50 uliofanya kazi kufikisha umri wa miaka 60, umeitumikia taasisi pengine au serikali kwa miaka 30, bado uko serikalini na hujaweza kuandaa mtu. Wewe mchawi. Yaani ni dream killer. Sio dream defender, ni dream killer. Unajua what happened kwenye taasisi nyingi ni kwamba wakati kwenye department kuna daktari kijana anainuka, na wakati mwingine profesa akiangalia huyu jamaa kama anakuja kuja, utashangaa visa atakavyotengenezewa, utashangaa atakavyozimwa. Kuna mtu anazimwa ili asije akatokelezea miaka 10 ijayo, miaka 20 ijayo. Hapa katikati msingi wake wa kuwa mwanataaluma, kuwa bingwa unaharibiwa. Hapa katikati unaharibiwa kwa fitina, kwa chuki, kwa visa, kwa vikao, kwa kusingiziwa. Huko kazini ndio maisha tunaishi nayo huko makazini, ili mradi asitokee mwingine, alafu wewe ubakie kwamba ni uniqueness. Ni failure. Ukiona taasisi inakuomba tunaomba tukuongezee muda, usijipongeze. Yaani unaweza ukajipongeza kwa ujinga wako, lakini watu wenye akili wanakuona wewe zuzu na mbinafsi na usiyefaa. Hata uongezewe miaka 100 bado hamna kitu utafanya, hamna kitu utafanya. Still ni mzigo katika taasisi. Nataka nikuhakikishie. Lakini tuna maprofesa ambao wamenecha vijana mabingwa wa mifupa, tuliwajua, walitengeneza watu kina Profesa Sarungi, wametengeneza madaktari bingwa wa mifupa, wameacha mahospitali, wako maprofesa wametoka hospitali, wameacha vitu, wameachia dunia. Leo tuna hospitali ya Profesa Kariuki hapo, ni profesa ameacha watu, ameacha hospitali. Leo tuna university, ameacha vitu. Lakini unakaa kwenye taasisi wewe unafanywa extension kwamba tunakuongezea muda, na unasema ya kweli mimi lakini nyuma yake lazima utakuwa na hila. Umeharibu maisha ya vijana wengi. Wewe sio mtengeneza misingi, ni mharibu misingi. Unakuwa mzee mpaka unashikwa na mkongojo, unapelekwa kwenye kiti, unapelekwa kwenye position. Alafu kuna vijana wenye brain tu, hautaki wapate nafasi, hautaki wasimame, hautaki wajulikane, hautaki kuandaa watu. Ni wale wale. Na huku utahubiri jamani, vijana mjitegemee. Kama wewe umeshafanya kazi mpaka umepata extension mara mbili, haujaweza kujitegemea, una miaka 60, una miaka 70, hujaweza kujitegemea, ndio unataka kijana aliyetoka chuo kikuu ajitegemee? Wewe umeweza kujitegemea? Ukisimama pale sasa, vijana mnapomaliza chuo kikuu mjitegemee. Wewe umejiweza? Umefanya kazi miaka mingapi? Umefanya kazi miaka mingapi na haujaweza kujitegemea? Unataka vijana wanaotoka chuo kikuu wajitegemee from where? Pigeni makofi hata kama hamtaki. Na ni hotuba tumeona sasa, tunaandalia mpango mkakati kwenye taasisi hii, vijana wajitegemee. We babu umejitegemea, we bibi umejitegemea, tupishe. Halo, tupishe kwenye hicho kiti. Bwana asifiwe. Sasa wewe ni mtengeneza misingi au ni mharibu misingi? Usisikie sifa kufanya extension, kujiongezea muda na kuomba na kuona taasisi inakuona kama mtu ambaye ni very unique kwamba tunakuongezea muda. Yaani kuongezewa muda ni kufeli. Kwa watu wenye akili tunajua umefeli, hata kama unajitahidi kujikausha, lakini ni failure. Ila kuna watu ambao wamesimama kwenye nafasi yao, Mungu alipowapa jina, Mungu alipowapa uwezo, Mungu alipowapa nafasi, wametengeneza watu. Unaona kabisa hata kama huyu akiondoka kuna watu wanakuja nyuma yake. Ungempigia Bwana makofi mengi ya shangwe, haleluya. Hebu simama dogo. Umeona hawa watoto wangu wanaopitaga kwenye hii madhabahu? Sasa mimi hata kesho nipate kikohozi siwezi kuhubiri. Unafikiri neno la Mungu halitahubiriwa? Si wako hapa? Wako wangapi? Asubuhi ya leo, asubuhi hii kwenye hii mimbara niko mimi na huyu.
Lakini hii Tanzania akina Goodluck wako Arusha, wengine wako Mwanza, wengine wako Mbeya, wengine wako kule, wengine wako kule. Na I'm happy. Na hizi ngoma zinahubiri. Na mimi nawaambia kila siku, lazima muhubiri kuliko mimi. Yaani lazima mlete neno la Mungu kwa mafunuo kuliko mimi. Ninyi mmepata neema, mimi nimevurugwa huko duniani, nimetoka kwenye maeneo magumu, matatizo ya kutosha. Alafu ninyi mkihubiri hivi tu, mimi nilikuwa nahubiria vijijini natembea kwa miguu. Ninyi mkihubiri hivi tu, mnaongea na mataifa 180 duniani kote. Sasa mimi na ninyi, nani anapaswa kwenda mbele? Mnaweza kugugo, mna vishikwambi. Mimi nilikuwa ni madari unatembea nayo. Sasa hizi mna vishikwambi, mna internet, mna kila kitu. Tena msiniletee ujinga. Yaani sijawaona kwenye mazingira yale, nayotaka niwaone mmefika. Alafu mpigie Bwana makofi ya shangwe, haleluya. Hii ndio kutengeneza misingi. Unafanya setup. Mimi nitazeeka tu, nina miaka 50 sasa. Na najua nazeeka, lakini nikizeeka kanisa hili halitaisha. Kanisa hili litaendelea kuhudumiwa na vijana walioko hapa, na ibada hizi zitaendelea na watu wa Mungu wataendelea kuhubiriwa. Alafu ungenisaidia kumchapia Bwana Yesu makofi ya shangwe, haleluya. Lazima tuwaamini vijana, lazima tuandae vijana, lazima tutengeneze misingi. Sasa ninajua hapa nimependwa na vijana na nimetengeneza chuki na wazee. Sasa wewe mzee kunichukia una siku ngapi? Unajihangaisha. Hebu punga mkono. Najua hapa nimetengeneza maadui. Wazee wamekasirika, wale wasiotaka, wenye mkono wa birika, wasiotaka uwezo wao, utashi wao, taaluma yao, madaraka yao, nafasi yao, uwezo wao uguswe. Hawataki. Wanataka extension. Tumekuona unafaa, tunakuongezea tena kwenye kampuni, kwenye taasisi, tunakuongezea tena kwenye hii department ya mifupa, profesa, hatutakubali ustaafu, tunakuongezea kwenye department ya chuo kikuu, ubaki hapa hapa. Yaani hata chuo kikuu pale pana wanafunzi wangapi wenye akili? Magenius wangapi wako pale? Watengenezeni kesho wao maprofesa. Hatuna upungufu wa wasomi wala watu wenye akili hapa, ila tuna watu wenye chuki wasiotaka hawa wenye akili waonekane na wasimame na wafanye kazi. Hivi kuna watu ambao wamenielewa sawa sawa. Hallelujah. Sasa nimetengeneza uadui this morning. I know myself kwamba wazee wasiotaka kuguswa kwenye madaraka na viti vyao wamekasirika, lakini vijana wameelewa. Na kwa kuwa vijana wana nguvu, nitaendelea kupiganiwa na vijana wenye nguvu, na nyie wazee tunawatakia habari njema. Wewe huna maono mzee, una ndoto. Biblia imesema wazee wataota ndoto. Wewe kazi yako ni kuota tu, mama Mari. Wewe ni kuota, mara siku nyingine umefukuzwa na vibwengo. Haya, kazi yako ni kuota. Lakini vijana wana focus. Biblia inasema na vijana wataona maono. Kazi ya wazee ni kusema kwa experience nilionayo, kwa experience nilionayo. Vijana wanasema expectations. Ninaishia hapo. Kama misingi, hebu nirudishie ule mstari pale. Kama misingi ikiharibika, mwenye haki, aliye na haki ya madigrii, aliye na haki ya akili, aliye na haki ya utashi, aliye na haki ya taaluma, atafanya nini? Kama misingi ikiharibika, mwenye haki atafanya nini? Namaliza kwa kutoa wito wa kichungaji. Jamani, fanyeni mentorship program kwa level zote, kuanzia kwenye familia mpaka kwenye taasisi, kila mahali fanyeni mentorship program. Awabariki Mungu Mwenyezi mwingi hapo na mtokapo, kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Washindi waseme amina. Pigie Bwana makofi. Wazee, Mama Mari, tumsifu Yesu Kristo. Haleluya. Haya Bwana, tutakutana huko kijiweni.